Yako rafiki yangu. Napenda ni kusemesha kidogo rafiki yangu mpendwa, hasa wale ambao mnaishi nje ya Tanzania, diaspora wote ambao mko nchi za huku Ulaya, Amerika, na sehemu nyinginezo duniani, alafu mnatamani kufanya maendeleo nyumbani Tanzania. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka niwashirikishe, pengine yanaweza kawafaa au pengine mnaweza mkaona ni upuuzi tu, lakini nitakushirikisha either way. Ni muhimu mkaelewa tu kwanza ya kwamba ni vigumu mno kuyaishi maono ya mtu mwingine. Ni vigumu sana kuyaishi maono ya mtu mwingine. Namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba haiwezekani wewe ukawa ndio mbeba maono. Una maono yako, una namna ambavyo unataka kufanya mambo yako Tanzania, una namna ambavyo unataka kutengeneza maisha yako Tanzania, na ukategemea kwamba kutakuwa na mtu mwingine anayeweza kuyaendesha maono hayo exactly the way unataka yaende. Ni ngumu sana. Unaweza kuwa na mikakati ya maisha, una project zako unataka kuziendesha Tanzania. Kwa hiyo wengi wenu mnaamini kwamba mnaweza kuziendesha hizo project mkiwa mko bado Ulaya, Marekani na sehemu nyinginezo. Haiwezekani. Maono yoyote yale yanaweza kuendeshwa kiusahihi na kimafanikio na mbeba maono. Hakuna mtu anayeweza kukuendeshea maono yako kiusahihi na kimafanikio isipokuwa wewe mwenye hayo maono. Unaweza kuwa na plani za kutaka kuanzisha project kubwa sana Tanzania. Nimeona video fulani ya Mtanzania analalamika amenunua mashamba mengi makubwa sana huko Sumbawanga, na katika hayo mashamba ameweka watu, kaweka sijui wachungaji, kaweka sijui wainjilisti, kaweka sijui ni watu wa namna gani wenye sifa mbalimbali anaoamini kwamba ni waaminifu, wasomi, oh sijui huyu mtu alikuwa na administrative spirit, alikuwa sijui na uongozi na kitu gani. Katia vionjo vingi sana ndani ya ile video, ndani ya ile audio. Alafu mwisho wa siku wanamkula hela tu, wanamkula pesa tu. Nataka mumfikishie hizi salamu, mmwambie ya kwamba hakuna anayeweza kukuendeshea maono yako kimafanikio vile unavyotaka yaende. Hakuna, kwa sababu maono Mungu alikupa wewe. Mungu hakumpa huyo mtu, regardless yeye ni mchungaji, regardless yeye ni mtume au ni nabii au ni shehe au ni nani. Hakuna anayeweza kuyaendesha maono yako isipokuwa wewe. Wewe ndio mtu pekee unaweza kuyaendesha maono yako kimafanikio. Mtu mwingine baki yeyote yule, awe kaka yako, awe mama yako, awe baba yako, awe mjomba wako, awe shangazi yako, watakuumiza tu. Nao nisikilize vizuri, nielewe. Hawa watu watakuumiza kwa sababu gani? Kwa sababu na wao wana maono yao. Hii ndio pati ambayo diaspora wengi mnashindwa kuelewa. Diaspora wengi mnashindwa kuelewa kwamba watu hawa mnaowaamini kuwasaidieni hizi kazi, na wao wana maono yao. Kwa hiyo unapotuma pesa wakufanyia ya kwako, na wao akili inawaambia fanya na wewe ya kwako. Kama sio wao tu, wake zao na waume zao watawaambia, bwana, usimfanyie huyo mambo yake peke yake, wewe utafanya lini yako? Ndio matokeo yake mkiwatumia pesa, wanatumia zile pesa kuendesha, wanagawanya pesa, nusu afanye cha kwako wewe na nusu anataka kufanya cha kwake. Ukimtumia hela anafanya nusu cha kwake na nusu cha kwako. Ndio maana pesa siku zote haitoshi. Nisikilize, usikilize na unielewe. Katika watu 100 au katika watu 10 ni mtu mmoja au wawili. Katika watu 10 ni mtu mmoja au wawili tu wanaweza kusimama na wewe kiuaminifu, wakaelewa kwamba huyu ndugu yetu anahangaika, hebu hii pesa anayoituma tufanyie kitu anachotaka tukifanye kwa ajili ya faida yetu sisi wote, mimi na yeye. Ni watu wawili au mmoja katika 10. Katika 100 ni watu watano, ni watu watano labda mpaka wanne au sita au labda 10 katika 100. Wanaweza kuwa na hiyo spirit kwamba kile unachokitamani wewe kukifanya ndicho kukifanya. Ni bahati mno. Ni bahati mno. Mimi nimeona kabisa hiyo kitu, na mimi pia nime experience. Ndugu wa damu unamwambia nenda kafuatilie gharama ya hiki na hiki na hiki mahali fulani, anaenda kule mahali na anakupa bei mara mbili au mara tatu ya bei uhalisia, na ndugu yako mmezaliwa naye.
Niliwahi kumtuma mimi kakaangu wa kwanza kabisa, nikamweleza bwana kuna hiki na hiki na hiki, hebu nisaidie kufuatilia. Alipoenda sasa, mimi nilivyo, mimi sikutumi wewe kitu mara moja, simtumi mtu kitu mara moja. Nikikuagizia ukafanya kitu, natuma na mtu wa pili kwenda kufuatilia, nataka nijue kwamba utakachoniambia wewe ndio sahihi. Akaenda wa kwanza kufuatilia, hakujua nimetuma na mtu wa pili na mtu wa tatu. Hawawezi kukudanganya wote, kwa sababu mtu wa tatu nilimpa hela kabla ya kumtuma, nikamwambia hebu kaniulizie na wewe. Alivyoenda ndugu yangu akaniletea mahesabu mara tatu karibu, yaani kama kitu ni cha 200,000, anaambia bwana hiki kitu hiki kwa kweli ni 600,000. Ni ndugu wa kuzaliwa wa kunyonya, tumenyonya titi moja, mama mmoja. Nisikie unielewe rafiki yangu wa diaspora ambaye uko nchi za Ulaya, nchi za Marekani, mahali kama mimi niko Marekani na wengine mko sehemu mbalimbali huko Ulaya. Mnaogopa kufanya maendeleo nyumbani kwa sababu ya kuhofia kutapeliwa na ndugu kuzaliwa. Kuna wengine wanaambia na bana, tafuta watu baki wakusaidie. Nisikilize, hata watu baki pia ni washenzi. Wanaweza kukufanyia umafia vile vile, regardless ya ni ndugu yako kunyonya au sio ndugu yako kunyonya. Kwa sababu kama ndugu wa kunyonya anakufanyia umafia, vipi kuhusu mtu baki? Sasa nataka mnielewe vizuri. Wewe kama uko diaspora, uko Ulaya na sehemu nyinginezo, unapambana kutafuta maisha, nataka nikufundishe kuwa na mindset waliokuwa nayo wazungu. Unaona leo hii Waingereza wakati walivyokuja ukanda wa Afrika, waligundua Afrika ni land tajiri sana. Waligundua ni ardhi yenye mali nyingi lukuki, madhahabu, maalimasi, manini, wamechimba, wamebeba. Leo hii Mwingereza anajulikana duniani kwa kuwa na gold reserve kubwa, na ndio maana paundi yake ina nguvu duniani kwa sababu ana mali nyingi. Katoa wapi? Uingereza hakuna almasi, Uingereza hakuna gold. Ziko Tanzania, ziko nchi huko Afrika ambako wametawala wao, ziko kwenye ulimwengu unakotawala wao. Nataka ujifunze kutoka kwa hawa watu. Walipokuja wakagundua kwamba ardhi yetu sisi ni tajiri, hawakujenga maboma Tanzania, hawakuweka makazi Tanzania, hawakuweka ndugu zao hapa wakawapa na uraia, kwa sababu kipindi hicho walikuwa na mamlaka na uwezo wa kuiclaim Tanzania kwamba ni ya kwao. Kama wana claim mlima Kilimanjaro wameugundua wao, wana claim nchi ya Tanzania wamegundua wao, wana claim sijui bahari ya wapi wamegundua wao. Kila kitu wanakipa majina, wanasema sisi ndio tumegundua, Columbus ndio kagundua hiki, Columbus ndio kaijua hili. Sasa hilo eneo wamefika, kuna watu wanaishi. Lake Victoria wanasema wamegundua wao, na Mwanza palikuwa na watu wanakaa. Sasa mmegunduaje nyinyi Lake Victoria na wakati palikuwa pana watu wanaishi hapo tayari? Sasa pamoja na hayo na kugundua utajiri wote huo ambao Afrika ilikuwa nao, hawajawahi kuwa na ndoto wala mawazo wala maono ya kuwa Waafrika au kuweka makazi hapo ya kudumu. Hawajawahi kuwa nayo whatsoever. Hawajawahi hata kuwaza kwamba tujenge tukae hapa milele na milele, hii iwe nchi yetu. Hawajawahi kuwaza whatsoever. Kwa nini? Kwa sababu these people wana kwao, they have their original land. They had to go back kwao. Kwa hiyo walichokifanya, waliweka kambi kwa muda Tanzania, kwa muda South Africa, kwa muda sehemu mbalimbali katika Rhodesia ya Rhodesia control. Na baada ya kuwa wameweka kambi, walihakikisha wameiba utajiri wa kuwatosha. Leo hii wana gold reserve kubwa mno, gold reserve ambayo inawafanya leo hii pesa yao haiwezi kushuka regardless of what. Wanajulikana, nenda ka Google, Uingereza wana gold reserve kubwa mno, Wamarekani na kadhalika na mataifa mengine yote. Wote walikuja huko Afrika wameiba na wanaendelea kuiba na hawamalizi. Mwingereza pamoja na kwamba ana gold reserve kubwa, bado hajamaliza dhahabu Tanzania, ipo nyingi. Hajamaliza dhahabu Zambia, hajamaliza coltan Congo, hajamaliza black diamond na sehemu nyinginezo, hawajazimaliza, bado ziko na Mungu alivyotujazia land yetu tajiri. Sasa hawa watu walikuwa ni maexpert wajanja, walikuja wanaiba wanapeleka kwao, wanachukua wanapeleka kwao, wanachukua wanapeleka kwao, wanachukua wanapeleka kwao. Walivyoona kwamba now we have enough, wakaamua kusepa. Sasa wanatumia sasa hivi mbinu nyingine za ujanja kuhakikisha wanarudi, wanataka kuhakikisha wanakamua, kama kuna uwezo kuchimba na kunyang'anya kila kitu wanyang'anye, lakini hawana malengo ya kukaa. Kwa nini hawa watu wasifikirie kuja kukaa hapa, waombe uraia, wawe raia wa Tanzania ili waifukue dhahabu vizuri? Hawana hayo mawazo, hawana hayo maono, hawana hiyo ndoto.
Walichokifanya hawa wenzetu, walihakikisha wametutia ujinga na upumbavu kwenye akili zetu sisi watu weusi, wakatufanya tuchukie kwetu, wakatufanya tuchukie bara letu la Afrika, wakafanya tuchukie ngozi yetu hii. Ndio maana wanawake wanahangaika kuikoboa kwa ngua iwe nyeupe, kwa sababu wanafikiri kuwa na ngozi nyeusi ni laana. Wanafikiri kuwa black person ni laana, ni mkosi. Kwa hiyo wako tayari waikwangue hiyo rangi itoke kabisa, wawe na rangi nyeupe kama wazungu. Sasa wewe fikiria mtu ambaye haipendi rangi yake ya ngozi ya mwili, atalipenda bara lake la Afrika huyo mtu? Ataipenda Tanzania? Atakwenda kuzalendo na Tanzania? Haiwezekani. Point yangu mimi ni nini? Point yangu ni kwamba wako watu wengi wameondoka Tanzania kuja huku Marekani kwa ajili ya kusoma. Lengo ni kwamba nendeni mkachukue elimu ya hawa watu, mkishaelimika rudini, njooni muitumie elimu hapa Tanzania. Njooni mtumie uelevu mlioupata huko Tanzania. Cha kusikitisha ni kwamba ni kama vile mtoto wa maskini mkimkaribisha kwenye nyumba ya tajiri, anaenda kwenye nyumba ya tajiri, mnafika kila akipewa sahani ya ubwabwa na nyama, akala vyakula vimeungwa mafuta na nini, anachukia nyumbani kwao, sema sitaki kwenda nyumbani, naomba nibaki hapa hapa, sitaki kwenda kwetu, kwetu kubaya, kuchafu, kwetu hakuna umeme, kuna shida ya umeme, hatuna umeme hapa, kuna taa, kuna waka mwanga. Huo ujinga na wakipumbavu walionao watoto wa kukataa kurudi kwao kwa sababu ya umaskini ulioko kwao, wanang'ang'ania kukaa kwenye nyumba za majirani, mpaka wakati mwingine mama zao na baba zao wanakwenda kuwavuta kwa nguvu kuwarudisha. Ujinga huo unaenda unakomaa kwenye vichwa vya diaspora wengi pia. Wamezaliwa na huo ujinga umekomaa ndani ya vichwa vyao. Kwa hiyo wakifika Ulaya wanakuta mazingira mazuri, kumependeza Marekani, wow, nyumba nzuri, hawataki kurudi kwao. Wanasema tutabaki Marekani, hatuwezi kurudi Tanzania. Tanzania maskini, kuna nuka, kuchafu. Ndio kwenu wewe mjinga, ndio kwenu, ndio kwenu. Kaondoe kukunuka wewe sasa. Kama unaona kuna nuka Tanzania, kaondoe huo maskini, kaondoe hiyo dhiki na tabu. You go and do it. Wanakuja Marekani, wanapata, serikali inategemea wasome, waelimike, wapate elimu bora first class, warudi nyumbani kwenda kuitumia hiyo elimu kuwainua Watanzania. Cha kusikitisha ni kwamba wakifika Marekani hawataki kurudi kwao. Wanasema hapana, mimi sirudi Tanzania. I can't go back. No. No, Tanzania. Kwa hiyo wakifika huku sasa wanaamua kujificha huku mazima, wanaanza kutukana sasa serikali kwa sababu wamejificha utumwani na wanajua serikali ya Tanzania haiwezi kuja kuwafuata huku. Kwa hiyo ndo wanapata nafasi ya kuanza kutukana serikali. Wewe Mama Samia hivi, wewe waziri fulani hivi, wewe hivi nyokonyoko, wewe hivi fokofoko. Wanaanza kuwatukana viongozi wa serikali, wanaanza kuwatukana viongozi wao, nyinyi ni wezi, nyinyi. Sasa kama ni wezi, si urudi wewe usiye mwizi ukasaidie kuinua uchumi wa taifa letu? Nao mnisikie na mnielewe. Kama mtakuwa ni watu ambao mnaweza kujifunza na mkaelimika kweli kwa kuwepo Ulaya na Marekani, mnapaswa mtumie elimu hiyo ambayo mmeipata kwenye mabara haya, mrudi kwenda kuboresha nyumbani kama ambavyo wenzenu hawa walifanya, kwa sababu wazungu walifanya hivyo. Wazungu walikuja Afrika wakabeba malighafi, wakabeba hazina tulionayo, wanakuja kuboresha kwao. Sasa kwa nini ninyi mkija huku kwao hamtaki na nyinyi kufanya vivyo hivyo? Ibeni na nyinyi kwa nguvu zenu, ibeni elimu yao, ibeni maarifa yao, ibeni uchumi wao, pateni mali huku, pateni pesa, rudini mkawekeze Tanzania. Kwa hiyo wengi madiaspora wanalia na kulalamika kwamba Watanzania washenzi kabisa, mnatuiba, unaiba, ukipeleka pesa wanazila. Nisikie nikupe siri moja. Ukija kwenye nchi hizi za kigeni, unatakiwa upambane, utafute pesa, utafute nguvu, utafute elimu, upate elimu yako. Ukishapata elimu yako, malengo yako yanapaswa kwenda kutumia hivyo vitu nyumbani, tukaboresha uchumi nyumbani. Ukishafika hapa, hii ni dunia nyingine, umekuwa exposed, umeelewa mambo ya maisha yanavyoenda. Ukirudi nyumbani, wewe huwezi kuwa fisadi, kwa sababu wewe sio mgeni na mali. Urudi nyumbani ukafanye maendeleo nyumbani. Huwezi kusema eti wewe utakaa Marekani hapa unatuma tu hela nyumbani watu wakuendeshee project zako. Project zinaweza kuendeshwa na mwenye maono na project. Huwezi kutegemea kwamba utakaa hapo utafute pesa unatuma nyumbani eti watu wakufanyie project wewe. Hakuna kufanyia project. Ukiwatumia pesa ndio kwanza na wao watakusolve matatizo yao.
The only person anaweza kufanya hiyo project kwa ukamilifu na kwa mafanikio ni wewe. Sasa basi, kama ambavyo hawa wenzetu walikuja Afrika wakabeba dhahabu, wakabeba almasi, wakabeba utajiri, wakaleta kwao na wamekutengeneza kwao kumekuwa bora zaidi. Vivyo hivyo na ninyi mkija kwenye hizi nchi, pateni elimu ya hawa watu, pateni maarifa ya hawa watu, tupate wataalamu hapa wanaosomea mambo uchimbaji wa mafuta baharini. Kama sisi tuna mafuta Tanzania, tupate wataalamu waje hapa kusoma uchimbaji wa mafuta, warudi nyumbani. Tupate wataalamu hapa wafanye wa uchumi, wa namna ambavyo uchumi wa mataifa haya ulivyokuwa, warudi nyumbani kutumia hiyo elimu ya uchumi. Tupate watu wasomi wanaokuja hapo wanasoma, wanaelimika, warudi kufanya maendeleo nyumbani, kama ambavyo wao walikuja wakabeba almasi na mali zetu kuja kufanya maendeleo kwenye nchi zao. Ndivyo na sisi pia tufanye hivyo hivyo. Tuje katika haya mataifa tufanye kazi kwa nguvu, tupate pesa, tuzirudishe hizo pesa nyumbani kwenda kufanya maendeleo nyumbani. Kinyume na hapo, mtaendelea kulia tu, oh, mimi nimetuma hela wamekula. Sasa huyu jamaa anaelezea kwenye maandiko lake kwamba oh, nimeweka watu sijui shambani kwangu mimi ninaweka sijui 1000 sijui eka elfu ngapi. Ameweka watu kwenye shamba lake, anatuma hela wanakula. Amenunua matrekta wanalima matrekta, yanakuwa jamaa wanachukua matrekta na kulimia kwingine wanapata hela, hawalimi shamba lake. Ametuma sijui hela za hiki na hiki wajenge nyumba hawajengi. Wametuma sijui hiki na hiki hawafanyi. Sasa wewe ndio mwenye maono. Haya yote ni maono yako wewe. Haiwezekani mtu mwingine kuyaishi maono yako. Acheni ujinga nyinyi diaspora. Haiwezekani mtu baki kuyaishi maono yako. Haiwezekani kabisa yani, wala haijawahi kutokea. Eti mumchukue Yusufu, Yusufu badala ya yeye kwenda utumwani akatekeleze ndoto ambazo Mungu amemtuma, eti mwambie Yuda, hebu Yuda wewe nenda badala ya Yusufu kafanye mambo yote ambayo Yusufu angeyafanya Misri. Yuda angeenda, mke wa Potifa angemshika, angelala naye, angefanya naye ngono. Kwa nini? Kwa sababu anafanya naye sex. Hana maono. Yusufu alikataa kufanya sex na mke wa Potifa kwa sababu Yusufu aliona ukubwa wa maono alionayo, kwamba no, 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 no. Vitu ambavyo Mungu amenionyesha ni vikubwa kuliko mke wa Potifa. Angeenda mtu mwingine baki na Yusufu, angeanguka kwenye jaribu, kwa sababu jaribu hilo lingekuwa ni nje ya uwezo wake. Yusufu alilishinda jaribu la mke wa Potifa kwa sababu Yusufu aliona ukubwa wa ndoto ambayo Mungu amemuonyesha. Kwa hiyo sasa hawa watu wote mnawatumia hela wanazila kwa sababu hawaoni ukubwa wa maono ulionayo. Maono hayo uliyaona wewe, hawakuyaona wao. Kwa hiyo unapowatuma, regardless wao ni wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, hawawezi kusimamia na kutekeleza maono hayo unless Mungu aliwaonyesha. Sasa wewe unapowatumia pesa, wao wana mambo mengine Mungu aliwaonyesha. Kwa hiyo ukiwatumia hela wewe, wanafanya mambo yao. Wanafanya mambo yao. Ndio waje kukumbuke wewe. So dawa ni nini? Dawa ni kwamba wewe usitume pesa. Tafuta hela, jikusanye, jikusanye, jikusanye. Ukiwa tayari, rudi nyumbani. Njoo uendeshe hizo project zako. Acheni kung'ang'ania kwenye nyumba ya kitajiri kwa sababu kwenu ni maskini. Nakumbuka walivyokuwa watoto wadogo wakija kuangalia TV kwenye nyumba ambayo ina television, hawataki kurudi kwao. Analia mtoto, nini? Sitaki kwenda nyumbani. Kwa nini? Kwetu hakuna TV. Ndivyo diaspora wengi walivyo. Siwazungumzi diaspora ambao mmekimbia nyumbani kwa sababu ya matatizo. Wako diaspora ambao hawawezi kurudi nyumbani leo hii kwa sababu akirudi nyumbani atauawa. Lakini nawazungumzia diaspora ambao mlikuja vizuri tu kwenye hizi nchi, mkabahatika kupata ka green card, mkabahatika kupata uraia, mkabahatika kupata nini. Kwa nini hamtaki kurudi nyumbani? No, unajua Robert, tukienda nyumbani sisi uraia pacha sijui imekuwaje. Nenda nyumbani kama mtembezi. Kafanye, kasimamie project zako. Nenda kila baada ya miezi miwili nyumbani. Kaangalie project zako, zisimamie project zako zifanyike. Kwa nini mnang'ang'ania nchi za watu? Oh, nyumbani kuna umaskini, nyumbani kuna umaskini. Ndio kwenu sasa. Wewe hukuzaliwa Tanzania kwa bahati mbaya, umezaliwa Tanzania kwa makusudi, ni kwenu. Sasa utakimbilia wapi wewe? Uko lazima ukawe slave kwenye nchi za wageni. Ukatae kwenu. Kwa mimi nawashaurini sana, baada ya kama mnalialia humu, wa Tanzania tunawapa project watusaidie, hawawezi kuzisimamia, wanaziua. Wanaziua kwa sababu maono hayo ni ya kwako wewe. Ni vigumu mno mtu mwingine kuyaishi maono yako. Go back home, kasimamie project zako uone kama zitakufa. Project zako zinakufa kwa sababu wewe mbeba maono haupo. Wewe hujui namna, wao hawajui namna ambavyo wanataka hiyo project iende. Hawawezi kujua kwa kuwaambia maneno kwenye simu. Go kasimamie mwenyewe. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kubeba maono yako wewe na yakaenda kama ambavyo inapaswa kuwa. Watu wote nakwambia, ukiwapelekea hela wanataka kufanya na wao mambo yao.
Mimi pia iliwahi kunitokea mpaka nikaamua kumsema mtu ambaye ananisaidia, nikamwambia sasa wewe huwezi kushika mambo mawili kwa wakati mmoja. Huwezi kuwa unataka ununue viwanja vyako na wewe sijui ulime na huku unataka sijui ufanye hiki ufanye. Huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima uchague kutembea na maono yangu mimi au mimi na wewe tuachane njia. Sasa rudi kafanye project hizo mwenyewe nyumbani. Usitegemee watu wengine kukuendesha project zako kwa mafanikio. You have to go back home. Go back home, kasimamie project mwenyewe ili muache kukaa mnalialia wao wa Tanzania wanatudhulumu. Tunawapa hela hawafanyi kazi, tunatuma yenye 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 yenye. Wacheni makelele yenu, rudi nyumbani kasimamie project zako mwenyewe. Baada ya kusema hayo, naomba share video hii na diaspora wote ambao unajua wamepigwa na ndugu zao nyumbani kwa sababu wanawatumia pesa kutumia kufanya project zao. Waambie kwamba hakuna anayeweza kuyaishi maono yako, kwa sababu mimi nikiishi maono yako wewe na mimi yangu nayaishi lini? Wewe unang'ang'ania nikufanyie project zako na mimi nitafanya lini za kwangu? Kwa hiyo mimi ukitaka wewe nikufanyie project zako, mimi naona that is an opportunity kwangu mimi na mimi kufanya za kwangu, unless mimi zangu nimeshazikamilisha. Kwa hiyo kama mimi zangu nimeshazikamilisha, then nitakufanyia za kwako wewe. Lakini kama zangu mimi mwenyewe ziko pending, nafanyaje za kwako sasa? Ndio hivyo, kutuma hela na kufanyia wewe robo, mimi nafanya kwangu robo tatu. Ukituma hela na kufanyia wewe robo, kwangu unafanya robo tatu. Rudi kasimamie project zako mwenyewe nyumbani. Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki na asante kwa kutazama video hii hadi mwisho. Bye.